Hapa mwenyekiti kutoka Bunju.
Kwa majina naitwa Paul Sylvester, ni mwenyekiti wa shina namba 15 Bunju B. Saa 6 nimetoka kwenye shughuli zangu, nikafika nikaingia ndani, nikapata maji, nikiwa nimepumzika, nikasikia vurugu ndani kwenye vyumba. Vurugu zinaendelea, sasa mimi nikajua ni mtu na mke wake wanagombana, nikatoka. Nilivyotoka nikasimama maeneo ya hapa hivi, naangalia ni sehemu gani wanapogombana. Akatoka mpangaji wangu anakimbia, kumbe tayari washamjeruhi mle ndani. Sasa ni katika ule mshangao nikawa nimesogea pale. Sasa nikaona kundi la watu ambao njoni huku, njoni huku, njoni huku, njoni huku. Sasa katika ile hali ya kushangaa nikawa nimesimama. Baadaye likatoka ile kundi wakanifuata. Sasa utofauti mimi na wao hatukuwa na tofauti, kwa sababu walikuwa hawana mashati na mimi sina shati. Kwa hiyo wakajua labda mimi ni mwenzi. Nikawauliza, jamani mnatafuta nini? Akasema kapitia huku, kapitia huku. Nikahisi ni yule mpangaji aliyotoka mbio, labda wanamtafuta. Sasa nataka niwaulize vizuri kuna nini kimetokea. Baadaye ndio akageuka sasa kuniangalia mimi. Kitendo cha kunitazama mimi ndio akaanza kusema bana ni huyu, ni huyu, huyu ni huyu. Ndio zikaanza kuja panga. Panga moja imeletwa, katika kuikwepa ndio ikawa imenikata sikio, imechanja sikio afu ikawa imenizama. Panga ya pili ilivyokuja katika kujihami ndio ikageuka ikaja ikanipiga hapa. Unaona hata mkono kidogo umepungua lakini ulikuwa umevimba. Sasa ndio nikakimbia, ponyeka nikakimbia, nikaenda nikasimama kwenye kona pale. Sasa nikaa naangalia ni kitu gani hiki? Sasa alipotoka binti yangu kule ndani naye anavuja damu, ndio akili ikaja kwamba hapa tumevamiwa. Ndio ikabidi nitoke kwenda kuomba msaada. Sasa baada ya mimi kitendo cha kutoka, ndio watu wakaingia sasa humu ndani. Kuta huyu bwana mpangaji wangu piga sana, vunja milango yote mle ndani. Yaani kila chumba, yani wapangaji wote. Aliyenusurika ni mpangaji ambaye kuna mdogo mmoja ndio aliingia chini ya uvungu, ndio aliyenusurika. Na mmoja yeye aliziwia mlango, akaweka kochi, akaweka sofa, stuli, akaziwia naye akaziwia. Wanavunja, yeye kaziwia. Hao ndio walionusurika.
Haya, umesikia mwenyekiti, hicho kilichotokea ni nini?
Ndio. Kwanza naomba ni declare hapa, sio mwenyekiti wa mtaa, huyo ni mjumbe wa shina. Anaeleza Sylvester ni mjumbe wa shina, sio mwenyekiti wa mtaa. Sawa, ni mjumbe wa shina.
Ni mjumbe wa shina eh? Okay.
Sawa, maana hamna jina la mwenyekiti anaitwa Sylvester. Sawa, hilo la kwanza. Lakini la pili, hili tukio analolisema yeye lilitokea siku 3 kabla ya juzi. Sawa, limetokea siku 3 kabla ya juzi, ambao walijeruhiwa kama watu watatu.
Kabla ya juzi.
Sawa. Baada ya tukio hilo, mkuu wa wilaya pamoja na sisi wote tulikuwepo. Alikuja mkuu wa wilaya kule akafanya mkutano na wananchi asubuhi. Sasa baada ya kufanya mkutano, baada ya tukio hilo siku 3 kabla, jioni yake ya mkutano wa mkuu wa wilaya ndio ikatokea taharuki hii kubwa sasa, ambayo haikuwa na Panya Road.
Taharuki.
Sawa?
Kutokana na wasiwasi.
Ile ilikuwa ni wasiwasi. Sasa siku ile amefanya mkutano mkuu wa wilaya, alafu jioni yake ndo tunapigiwa simu kuna Panya Road wengine tena. Ndio hiyo nasema kwamba yeye ya juzi haikuwa na Panya Road, ilikuwa ni uzushi.
Ya juzi kwa maana ya tarehe 10.
Yes.
Hii ya tarehe 10 anapozungumza yeye pia siku ya Alhamisi usiku wa kuamkia Ijumaa ndio anazungumza mwenyekiti hapa. Huyo katibu wa shina kama ulivyomtaja wewe.
Taharuki, yes.
Anasema ni usiku wa kuamkia Ijumaa.
Yes. Sasa taharuki
Sasa sijui unaizungumziaje hapa.
kubwa ambayo imetokea mtangazaji ni juzi kuamkia Jumamosi. Ndio taharuki kubwa ya Panya Road nadhani ambayo imehiti sehemu zote.
Sawa, tuondoke kwenye taharuki, tubaki kwenye msingi wa uwepo wa Panya Road au kutokuwepo kwa Panya Road. Nafikiri hapo ndio tulikuwa tuna mjadala wetu mkubwa ulipo.